Welcome to the broadcast. Our sign language interpreter is Meresha Owiti. Now, tonight, the family of slain city lawyer Kyalo Mbobu is still reeling in shock after the celebrated advocate was brutally gunned down along Magadi Road in Karen, Nairobi last night. The Directorate of Criminal Investigations has launched a manhunt for the killers of the city lawyer, but even as the police probe the shooting, the family of Mbobu is demanding a thorough investigation into his killing. KTN's Lennox Sengre looks at the last moments of Kyalo Mbobu and how and now reports.
Mayani village in Mukaa sub-county, Makueni County, cloaked in silence and sorrow. A community struggling to come to terms with brutal murder of one of its most distinguished sons, Barrister Matthew Kyalo Mbobu, fatally shot along Nairobi's Magadi Road in broad daylight. His younger brother, Advocate James Maluki, confirmed the devastating news.
Niliuliza nikaweza kuona mwili, kuview mwili wa ndugu yangu, na nikaona alikuwa na alama za risasi kadha, hatujajua ni ngapi bado kwa sababu postmortem haijafanywa bado, upande wake wa kulia, wa shingo, upande wa kulia.
His 86-year-old mother, frail and heartbroken, barely grasps the loss of her son.
Anibanya mambo mazuri kila mahali. Imebanyika sana.
But who wanted Lawyer Mbobu dead? KTN traced his last moments at his Nairobi CBD office at Townhouse. Mbobu clocked in at 5 a.m. As was routine, he left for prayers at Holy Family Basilica by 6:50 a.m. before beginning his day.
Alikuwa ni mtu mzuri, yeye sio mtu mwenye maneno. Wakili akikuja lazima huwa anatumia stairs, akipanda akiingia kwa ofisi yake, na akipita lazima anisalamia hapa, umeendelea aje, unashinda aje, hivyo then anateramuka akienda chini.
Hata hiyo jana venye alikuwa anaingia, alikuwa alinipata saa zingine mimi ananipatanga hapo chini sana, nikipanguza hizo vioo za hapo chini, ananisalimianga akiingia. Sasa jana venye aliingia akanisalimia, akapanda juu tena, temu nilipanda juu nikampata tena anatoka. Akaniambia wacha nikimbie church kwanza niombe ndio nirudi.
Employees recall him as jovial, but on Tuesday, hours before his killing, something felt off.
Wacha nisema alikuwa ni mtu, yani sura yake ni kama hakuwa na furaha kama kawaida. Sasa nikashuku, lakini ile tu akaingia tu kwa lift na akaenda.
By 4:30 p.m., he left for home alone. He picked his car that he had parked along Kaunda Street. Security guards say no one accompanied him.
Hiyo time akitoka hakuna mtu mwenye alikuwa, ni mimi nilikuwa tu hapa peke yangu, sikuona mtu mwingine hapo.
Hakukuwa na motorbike yote hapa.
Hakuna motorbike ilikuwa karibu.
Minutes later, 13 kilometers away, ruthless gunmen on motorbike executed their mission, spraying bullets and vanishing without trace. Police have launched investigations, with the motive still remaining a mystery. Days before his assassination, former President Uhuru Kenyatta's cousin Kungu Muigai had released a damning video over a decades-old land dispute, one in which lawyer Mbobu was his legal representative.
And I can tell Kenyans, our judiciary is corrupt to the core. It is corrupt. And they take money openly and they make judgments the way they want.
The deceased car was towed to DCI headquarters. His body is being preserved at Lee Funeral Home. Meanwhile, at his current home, family and friends continue to stream in with tributes. A post-mortem is scheduled for Thursday. It is more than 24 hours since lawyer Kyalo Mbobu was murdered along this road, and since then, no arrests have been made. Lennox Sengre, KTN,